Kufika kwa watu wengi zaidi ili waweze kupata mafanikio. Nirudie tena kauli yangu ya mwisho au kauli yangu ya siku ya leo, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kutimiza ndoto yangu. Kwa pili, niwapongeze na niwashukuru kwa mara nyingine binadamu wenzangu, hususan nimemtaja kwa wazi kabisa kwa nia njema kabisa viongozi au kundi au familia ya ITV kwa kunialika kwenye kipindi chao cha Kipima Joto ambacho kilinifanya niweze kufika kwa watu wengi, lakini niweze kuelewa watu wengi jinsi walivyo na mambo yao na kadhalika, lakini kilinifanya nifikie kwenye lengo langu. Lengo langu lilikuwa niwafikie watu wengi zaidi ili niweze kuona nguvu tuliokuwa nayo ina tija ipi, na kweli 90% watu wamepata mafanikio kubwa. Ni wachache sana, lakini ukimuuliza unakuta mtu alighadhibika kwa sababu ya vipimo vilichelewa au hivi matatizo hayo ya vipimo, lakini kama ni dawa, kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na ndio maana nimesema natoa sadaka yangu kwa shukurani kwa Mwenyezi Mungu, yani nashukuru, kwa maana sina cha kufanya zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha pale nilipofika bila msaada kutoka kwa mabeberu wala kwenye mataasisi mengine wala kwenda kwa mtu kumuomba. Nilikuwa namuomba Mungu. Namaliza kwa kauli ambayo mzee mmoja, ambaye shekhe wangu mmoja Kigoma aliwahi kuniambia, Mungu huwa anashikwa shati. Yaani Mungu, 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 hatimaye unafikia katika anakupa kile ambacho ulichokuwa unakitaka. Tulikuwa tunalia na Mungu, tunamuomba Mungu kila kukicha tufikie katika lengo ambalo sisi tunakusudia, na kweli alhamdulillah tumefikia hapo. Ndio maana tunatoa msaada huu kama shukurani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kile tulichokuwa tunakihitaji, nasi tugawe kwa wenzetu ambao ni kipato sio rafiki, ili afya yao iimarike, waweze kufanya kazi vizuri katika safari ya maisha yao. Haya ndio mazungumzo yangu ya leo, na klipu hii nitaituma kama nilivyosema, narudia tena kwenye clip, kwenye mitandao yote ya kijamii, lengo watu wapate taarifa hii na waweze kupata msaada huu. Baada ya hapo sasa hamtomsikia Msigwa anafanya tena tafiti, hapana. Msigwa atajitahidi kuona namna gani anapata chombo cha habari kuzungumza kwa ndani au nje, lakini dunia itajua na itaamini kuwa tumepata ufumbuzi. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa. Mchezo hakurudi, sijui tatizo lake nini. Kuna mmoja nilimwambia subiri, kuna vipimo tumeagiza Unguja tutavileta, tusubiri. Akachoka kusubiri, akatuambia tunaona nyie sio madaktari, ni wanasiasa. Nikasema haya bwana, tunashukuru. Kwa hiyo hawa ni watu wawili. Mtu wa tatu alikuwa ni huyu kijana ambaye ni rafiki yangu, mzungumzaji wangu, yuko Tanga, akanitumia kipimo leo. Ndio nimekipandisha YouTube. Kwa hiyo kwenda YouTube akiandika kuishi bila VVU inawezekana, atakutana na kipimo hichi. Huyu katumia siku 30, mstari umekuwa wiki. Na hapa ndo na kila sababu ya kuendelea kuwashukuru na kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa kuwa angetumia dawa ya kisayansi inayotolewa na hao wanaojiona wamesoma kuliko wengine, ingefika miaka 20, si angefika hapa alipofika huyu kwa kutumia kwa mwezi mmoja. Kwa tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, tuna kila sababu ya kusema bila woga tumeweza na tumefanikiwa. Hatuna hofu, sina hofu hata kidogo. Najua na nafahamu kuna watu kazi yao kuandaa namna gani Msigwa atatereza tumkwamishe. Kuna watu wanajipanga namna gani watanidhuru, ninafahamu kabisa. Lakini kwa haya ninawasaidia wanyonge, naamini Mwenyezi Mungu ataniweka kwenye mikono salama, na fitina zao, husda zao, choyo chao kitabakia kwao wenyewe. Mungu atanusuru na madhalimu hawa. Mungu atanusuru na madhalimu hawa. Narudia tena, dhamira ya mazungumzo yangu ya leo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa nilipokuwa napataka. Lakini nukta ya pili, kwa dhati ya nafsi yangu ninaipongeza sana ITV kwa wao kunialika kwenye kipindi hicho. Kuna vipindi vingine nilikuwa naalikwa, lakini kipindi hichi kimeleta nafasi pana zaidi Na kufikia lengo nililokuwa nataka. Kwa hiyo ninawashukuru wote wana ITV kwa msaada wao kwangu. Imekuwa ni moja ya sababu ya kukamilisha tafiti zangu. Na tafiti jamani, si jambo dogo, jambo kubwa sana. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja ni profesa, na yeye tafiti yake ya watu 30 ilikuwa inagharimu milioni 300 miaka 15 iliyopita, wakiwa wanafanya chanjo ya HIV. Tafiti hiyo milioni 300, watu 30. Lakini leo nimejiri.